Wageni wetu mwapokee na kuja nao moja kwa moja, tusiwazuilie njiani huko, tuwapokee na kuja nao moja kwa moja huko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaomba viti viweke hapa hivi kwenye swala.
تتم بنعمته الصالحات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات والصلاة والسلام على أشرف المخلوقات سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمد سيد الكمالات وعلى آله وأصحابه ذوي المجد والكرامات صلاة باقية دائمة ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد, ndugu zangu wote tuliohudhuria, kama
أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إذ أنجاكم من آل فرعون، إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا.
Sasa kuna shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mtakuwa mnamuona katika mawaidha pale kila siku, na nilikuwa namwambia, nasema hata leo asubuhi walikuwa wameweka pale, unazungumzia habari za Mtume Muhammad, sira ya Mtume Muhammad. Sasa tunakuja airport, mimi nakuona airport huku nilikuacha nyumbani unazungumza Sheikh Alwalid. Sasa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam katika takwimu ana watu pale Dar es Salaam milioni 7 na ushei. Sasa sisi ukihesabu mkoa mzima wa Kagera huu milioni karibu 2 tu. Sasa mtajua uzito alionao katika jiji la Dar es Salaam. Sheikh Alwalid, usimame tu watolee salamu, alafu baadaye utawasalimia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa hawa ndio wageni wetu waliotoka Dar es Salaam. Labda tuna mgeni wetu kutoka kata ya jirani hapa, tuko Muleba, wilaya ya Muleba, lakini kuna Katoro ni wilaya ya Bukoba. Basi nimuone, nimuombe mwenyeji leo tunakuona bwana.
Hapa.
Karibu.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina wa habibina wa shafiina Mustafana Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim, amma ba'd.
Mwenyeji wetu Sheikh wa mkoa wa Kagera, babangu Sheikh Hassan Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama, kakaangu Sheikh Imam Swed Taib, lakini mwenyeji wetu sana Alhabibi Ibrahim ambaye ni sababu miongoni mwa sababu za sisi kuwepo hapa na waumini wote wana Kamachumu na wale wa vitongoji vya jirani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wallahi mimi kutokana na hadhira hii kikubwa ni kushukuru. Namshukuru Mungu Jalla Jalaluhu kwa mengi sana, lakini kubwa kuniwafikisha pamoja na msafara nilokuja nao kurudi tena Kamachumu. Wakina Sheikh Ibrahim na Sheikh Swedi hawa kule Dar es Salaam washaniweka katika kundi la wana Kamachumu miaka 15 iliyopita.
Takbir.
Mimi nimekuja sana hapa sana sana. Mwenyekiti wa Istikama anakumbuka. Nimekuja miaka mingi katika matukio mingi sana, na ilikuwa nikipata habari za huku basi hata nyumbani siagi. Nadhani na hii ndio sababu leo mke wangu kasema na mimi naenda. Nadhani ni hiyo sababu nilikuwa nikiambiwa, nikumbuke mara moja nimekuja Kamachumu, nilikuwa natokea safari Sheikh, natokea Mozambiki, nimeshuka airport Dar es Salaam, nimepata habari ya tukio la kifo huku. Nyie mnakwenda wapi sasa? Tumefiwa Kamachumu. Pale pale nikabadilisha, nikatuma begi nyumbani, nikachukua tiketi ya ndege nikaja huku kuonyesha mimi ni mtu wa huku. Na nilikaa wiki mbili, nilikuja kumzika mzee wetu. Simama kidogo watu wajue kama mimi mtu wa Kamachumu kweli kweli. Wameshtukia tu mimi nishafika. Lakini kama alivyosema shekhe, hata harusi za huku nyingi nimehudhuria. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hili, na labda niseme kwa nini. Ni yale maneno ya mmoja katika washairi wa zamani, Umayya ibn Salt, alisikika akisema, fa in kana asli min turabi fakulluha biladi wa kullu almustawtinina min aqaribi. Alisema neno, maadamu asili na matirio ya maumbile yangu ni udongo, basi popote unapopatikana udongo hapo ndio kwetu, ndio kwetu hapo. Na wakazi wa hapo haijalishi Wazaramu, Wandengereko, Wahaya, ndio ndugu zangu. Kwa hiyo huku mimi ni mwana Kamachumu kwa ubeti huo. Lakini kipi kinachosukuma zaidi si kingine isipokuwa mapenzi. Mapenzi tu, kwa sababu nijuavyo mimi ndio malipo makubwa ya wale watu anaowapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi twajua kwa haraka haraka kwamba mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa watu wake ni pepo. Hapana. Malipo ya watu wema ni kupendana. Kwa sababu hata kule peponi kama mnaingia kisha hampendani, pepo haikaliki. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema peponi, sasa leo mimi naondosha alghil, ametaja neno mifundo ndani ya nyoyo. Na amesema katika sura Maryam, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika wale ambao wameamini na wakafanya mema, basi Mwenyezi Mungu atawalipa mapenzi tu. Kwa hiyo mapenzi ya dhati, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kututhibitishia. Na kushukuru sana ndugu yangu Alhaji Ibrahim, mtu wetu sana, unatukimbilia katika mambo mengi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajua tutakwenda moja kwa moja. Isa utanifanya niseme sana hii. Ngoja na mimi niweke. Tunakwenda Katoro. Lakini alivyoniambia kuna hili, nikamwambia tutabadilisha pia, tutashukia huko. Kwa hiyo mawaidha sina leo zaidi ya kudhihirisha furaha kukutana tena na ndugu zangu, na inshallah nadhani tutakuwa tunakwenda Katoro tunarudi hapa, tunakwenda tunarudi hapa mpaka tutakapochoka. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hiyo nimewaambia Kamachumu tuna baraka eh?
Amina.
Ametangaza.
Nadhani tunasubiri utaratibu shekhe wa wilaya.